Nakushukuru sana mtazamaji kuungana nasi kutoka Washington DC katika kipindi hiki cha Washington Bureau. Basi kama unavyofahamu, masaa machache tu kutoka sasa dunia inajiandaa kusherehekea sikukuu ya Christmas. Kwa mfano hapa Marekani, utamaduni wa watoto wanamwandikia barua Father Christmas kumtakia heri na vile vile kumwomba zawadi, na watu wengine wanapeana zawadi wenyewe kwa wenyewe. Kujua zaidi, tuungane naye Abdul Shakur Abud.
Utamaduni ni kwamba watoto wanaambiwa mwandikie Father Christmas katika anwani yake ya Santa Claus, Indiana, katika kijiji kidogo karibu kilomita 6,000 kusini mwa pembe ya kaskazini ya dunia, na wakazi wa huko ni wasaidizi wakuu wa Santa, kwa sababu kila mwaka wanapokea karibu barua 25,000 kutoka kila pembe ya dunia na wanazijibu zote.
From the earliest we know is that the postmaster started answering letters in 1914 that children wrote.
Tunachofahamu ni kwamba mkuu wa posta alianza kupokea na kujibu barua mwaka 1914 zilizopelekwa na watoto.
Kufikia mwaka 1930 mkuu wa posta alikuwa na kazi nyingi kutokana na idadi za barua zilizokuwa zinamfikia. Basi pale babake Pat Koch, mkuu wa Santa, kusikia habari hizo, aliwapanga wanajeshi wastaafu, viongozi wa dini katika kijiji hicho na wanafunzi wa shule sekondari kujiunga na kundi la kwanza la wajitolea kwa kuandika barua wakijulikana kama Elves. Pat alianza karibu miaka 10 iliyopita kufanya kazi hiyo. Siku hizi waandishi hao wanapeleka ujumbe wa kutia moyo zaidi na kuandika ujumbe wao binafsi.
We never promise anything.
Hakutoa ahadi zozote na wala hawakumkaripia yeyote. Tunawapa moyo peke yake, tunaandika jina lako kwenye barua na wana kitu binafsi cha kujivunia.
Barua zinafika takriban kila siku, lakini zinawasili kwa wingi zaidi kuanzia mwezi wa Novemba hadi Disemba. Mkuu wa posta ya Santa Ed Reinhardt anaamini hakuna nchi ambayo hawajapokea barua, na idara ya posta ya Marekani inahakikisha barua zinawasili Indiana kwa njia yoyote ile. Mbali na barua hizo, katika sehemu zote za dunia wazazi waahidi watoto wao zawadi za Krismasi ikiwa wanafanya vizuri shuleni mwaka huu au wamekuwa na tabia nzuri. Na hivyo ni matarajio makubwa kwa watoto kupata zawadi wakati wa Krismasi, na kutokana na hayo inazalisha biashara kubwa. Shirikisho la kitaifa la Marekani la biashara rejareja linataraji idadi jumla ya mauzo kuongezeka mwaka huu kwa asilimia 3.6 na kufikia dola bilioni 655.8, hasa kutokana na kuongezeka kwa biashara kupitia mtandao. Abdushakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Nakushukuru sana Abdul Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Basi nami hapa ninakutakia kila laheri katika sherehe hiyo ya Christmas na mafanikio mema. Lakini kwa taarifa nyingine basi, demokrasia ya Marekani ni kukabidhiana madaraka kwa njia ya amani. Rais anayetoka madarakani anamkabidhi yule anayeingia kwa njia ya amani, shughuli ambayo inasimamiwa kijeshi. Kujua zaidi, tuungane naye Sunday Shomari.
Ramani hii kubwa ni taswira ndogo ya Washington DC. Ni hapa kwamba maafisa kutoka nchi nzima wanapanga njia ya gwaride kwa ajili ya sherehe za 58 za kuapishwa rais wa Marekani. Lucas Hernandez ni afisa wa kikosi cha Marines.
It's a lot of moving parts. We've got a fairly condensed space where we're working on the Capitol grounds in a fairly short amount of time where we have to get all of these events done and completed in basically what's a no-fail mission that day.
Kuna vitu vingi vinaendelea. Tuna nafasi ndogo sana, tunafanya kazi katika viwanja vya mji mkuu ambapo tuna matukio yote haya katika muda mfupi ambao tunahitaji yakamilike bila kukosea kitu siku hiyo.
Ili kufanya mazoezi, maafisa wa majeshi wanatumia ramani ya Washington yenye ukubwa wa mita 12 kwa 18. Ramani hiyo inayoonyesha njia ya gwaride na janga la uchukuzi linalowakumba washirika wa majeshi, serikali kuu na maafisa wa mji mkuu.
We're actually thrilled to be, as a military, to have the cooperative partnerships of the other federal agencies that we get to work with in the city, because we're moving a lot of people through a lot of people.
Tuna furaha kubwa kutokana na kwamba wanajeshi wanashirikiana na kuweza kufanya kazi na washirika wao katika idara za serikali kuu na katika mji huu.
We have almost up to 7,000 to 8,000 soldiers coming from 40 states.
Tuna wanajeshi wapatao 7,000 hadi 8 wanaokuja kutoka majimbo 40.
So we have to ensure that we get them here, move them forward to their mission site, perform their mission on Inauguration Day, and get them back home within that 72-hour window.
Kwa hiyo inabidi tuhakikishe tunawaleta hapa, tunawapeleka mahala pa kufanyia kazi na wafanye kazi yao katika siku ya kuapishwa na kuwarudisha majumbani kwao ndani ya saa 72.
Januari kwa kawaida hapa Washington kuna baridi kali, ikiwa ni kichocheo kingine cha kubadilishana madaraka kwa amani. Siku ya kuapishwa ni Januari 20, ikiwa ni Ijumaa, na kwa kawaida Ijumaa ni siku isiyo na shughuli nyingi hapa Washington, lakini kutokana na kuchaguliwa rais wa kipekee, mipango yenye makaratasi inaweza ikabadilika na kutendeka katika mji mkuu.
Nakushukuru sana kuungana nasi kutoka Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala haya ya Washington Bureau, jina langu ni Mary Mgawe na kutakia sikukuu njema ya Christmas.